Yesu Kristo alipokuja duniani alikuja kutangaza ufalme wa Mungu. Alikuja kueleza sifa za ufalme wa Mungu na alieleza jinsi ufalme wa Mungu ulivyo mzuri. Ni ufalme wenye haki, ni ufalme usio na upendeleo, ni ufalme usio na rushwa wala usio na migogoro wala vurugu. Ni amani ndiyo inayotawala. Alipokuja alieleza pindi tunapo dalili, kuna dalili alizieleza, tutakapoziona tutambue kwamba ufalme unakaribia kutawala. Tunaposoma Injili ya Marko sura ya 13 aya 28 mpaka 32, tunaona jinsi alivyotabiri. Kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake lishapokuwa laini na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu. Nanyi kadhalika mionapo mambo hayo yanaanza, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba. Hapa Yesu Kristu alieleza mtini ni mti fulani, majani yake yanapokuwa nyororo, yanapolainika, ni wakati wa kutoa maua, ni wakati ambapo unaanza kuzaa. Hivyo tunatambua kwamba mtini huo unapokuwa umetoa maua, wakati wa mavuno ukaribu. Yaani unapoona mti umetoa maua, unatambua kwamba kinachofuata utazaa matunda. Hivyo Yesu Kristo alieleza tuzionapo dalili, tunapo manabii wa uongo wakiongezeka, tunapo ukahaba ukiongezeka, tunapo vita, matetemeko na hali mbalimbali zinazotokea duniani, tutambue kwamba siku yaja ambapo kila mtu atatolewa hesabu ya matendo aliyofanya. Na tunaambiwa kwamba hakuna aijuaye siku hiyo, hata Yesu Kristo mwenyewe hafahamu, hata malaika wa mbinguni hawafahamu itakuwa lini, ila ni Baba pekee ndiye anafahamu siku hiyo ni lini. Hivyo tunapo dalili hizo tujiweke tayari, tumrudie Mungu, tuzishike amri zake, tuyashike mafundisho yake. Lakini pia tutasoma Injili ya Marko 13 aya ya 21 mpaka 23. Injili ya Marko sura 13 aya ya 21 mpaka 23. Anaeleza dalili hizo tutakazoziona pindi siku hiyo itakapokaribia. Na wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki, kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu, wapate kuwadanganya kama yamkini hata hao wateule. Bali ninyi jihadharini, nimekwisha kuwaonya yote. Yesu Kristo anatuambia tunapo dalili hizo, wataondokea manabii wa uongo, watasema kwamba wao ndio manabii. Tusiwaamini, tujiepushe nao, tusiwaamini hata kidogo, kwa maana tukiwaamini wao tumemwasi Mwenyezi Mungu. Lakini pia tukisoma Marko 10 aya ya 19, Marko sura ya 10 aya ya 19, Marko 10 aya ya 19, 19. Hivyo tunapaswa kujiandaa kwa ajili ya siku hiyo. Kujiandaa kwa siku hiyo ya Itakapofika ni kuzishika amri zake. Amri zake Mwenyezi Mungu ndio hizi. Marko sura ya 10 aya 19. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Hizo ndizo amri tulizopewa tuzishike, ili pindi siku hiyo itakapofika sisi tuweze kuvuka moja kwa moja na kwenda katika ufalme huo wa Mwenyezi Mungu. Kwa maana wale ambao hawakuzishika amri hizo hawatauona ufalme wa Mungu. Marko 10 sura ya 10 aya 19 tumeona amri tulizopewa ili tuweze kuingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Tusipozishika hizo hatutaweza kuingia kamwe. Sisi ambao hawatazishika watachomwa na kuteketezwa. Hivyo jitathmini wewe, siku hiyo ikifika, kama ni leo au kesho, utaenda upande upi? Lakini pia tukisoma kitabu cha Luka sura ya 6 aya 27 kuna jambo lingine anahimiza ili kuingia katika ufalme wa Mungu. 6:27. 6:27. Lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wanachukia ninyi, wabarikini wale ambao wawalaani ninyi, waombeni wale ambao wawaonea nyinyi. Akupigaye shavu moja mgeuzie la pili, naye akunyang'anyaye joho yako usimzuilie na kanzu. Mpe kila akuombaye, na kunyang'anya vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu watendee ninyi, na nyinyi watendeni vivyo hivyo. Maana mkiwapenda wale wapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi wapenda wale wawapendao. Ninyi mkiwatendea mema wale watendeao mema, waonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya hivyo. Na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili warudishe vile vile. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, ninyi mtakuwa wana wa Aliye Juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasio mshukuru na waovu. Hivyo tumeona unapohitaji kutoa sadaka yako usitoe kwa tajiri, kwa maana unajua huyu ipo siku atanirudishia, ipo siku atarudisha fadhili kwangu. Tendea wale maskini, wale wasio na kipato, hao ndio unapaswa kuwatendea wema. Usimtendee wema tajiri. Tajiri ipo siku atarudisha fadhili kwako, lakini ukimtendea ombaomba, ukimtendea maskini, hata kurudishia kamwe, na hapo utakuwa umejiwekea akiba mbinguni. Lakini pia katika Luka sura ya 6 aya 46 tunapata ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi niyasemayo? Kila mtu aje kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitamwonyesha mfano wake. Katika Luka sura ya 6 aya 46 Mwenyezi Mungu anasema, usimwite Mungu, usimwite Baba wakati huyashiki yale akuagizayo. Aliyotuagiza ni yapi? Ndio yale tunapata kwenye Marko 6, ndio tunapata kwenye Marko sura ya 10 aya 19, zile amri alizotupa unapozishika ndio unapaswa kumuita Baba, lakini usipoyashika yale, ukimuita Baba atakushangaa kwa sababu hujashika yale akuagizayo. Chukulia mfano, wewe na mtoto wako unamuita, unamwagiza niletee maji, anakataa. Kila unachomwagiza anakataa, hafu anakuita baba. Utamchukuliaje yule mtoto? Mtoto anakuwa mtukutu, hataki kushika maagizo yako. Sheria umempa usifanye hivi, usifanye hivi. Mwisho wa kurudi hapa ni saa 2, yeye anarudi saa 10 za usiku. Utachukuliaje? Huwezi kufurahishwa na mtoto huyo. Vivyo hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyosema. Kwa nini mnaniita baba, hamyashiki yale niwaagizayo? Hatuna budi kuyashika yale tuagizwayo na Mwenyezi Mungu ili aweze kuwa baba yetu. Lakini tusipoyashika, sisi tunakuwa ni wana wa shetani na si wana wa Mungu.
Lakini pia tunarudi kwenye Marko 13 aya 33 mpaka 37. Baada ya tunaona katika Injili ya Marko sura ya 13 aya 33 hadi 37, Yesu Kristo anatushauri tufanye nini kuelekea siku hiyo. Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule, wakati utakapo kuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameacha nyumba yake, awapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au awikapo jimbi au asubuhi. Asije akawasili ghafla akakuta mmelala. Na hilo niwaambialo nyinyi, nawaambia wote, kesheni. Yesu Kristo anatuhimiza tukeshe, tuombe, tusali ili tuepukane na dhambi. Hatujui ni wakati gani siku hiyo itakapokuja. Mwenyezi Mungu akubariki, akutie nguvu uweze kuyashika na kuwakamata maagizo yote tuliyopewa na Mwenyezi Mungu.